Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu ni Caroline Mugure nikisaidiwa na mwelekezi wangu ambaye ni Faith Celine Ekutu. Kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga ameshutumu uongozi wa Rais William Ruto kwa kutumia utawala wa kimaeneo kuhujumu wananchi. Akizungumza katika mkutano wa wajumbe wa chama cha ODM kaunti ya Kakamega, Odinga amesema utawala wa mikoa ambao sasa unajulikana kama wa kimaeneo uko afisini kinyume na katiba. Aidha, Raila ameweza kukashifu ubomoaji wa nyumba katika eneo la Milimani, kaunti hiyo.
I want to say here today, the provincial administration went with the previous constitution. The new constitution has no provision for provincial administration. There's a nefarious act which they brought in to try to bring the national government down to the counties. Under the devolved system of government, the executive authority in the counties rests with the governor, not the so-called regional commissioner or any county commissioner. These are relics of colonialism that we must remove away. And we will go to court to declare this so-called provincial administration unconstitutional. County commissioner has no powers to interfere with the governor. Those went with the old constitution. There are no provinces. Don't rename them regions and appoint people illegally to try to control and interfere with the lives of our people. It is terrible that this should be happening under the administration of a government which came to power promising the people that it's going to be a pro-people.
Kwa hivyo chairman wangu wote, sub-branch chairman, nimewapatia assignment. In the next one month, kama hujapata ofisi utakuwa unaangusha chama. Wewe tafuta ofisi, mimi nitalipia ofisi rent for 6 months. Mimi nitapaka ofisi rangi ya ODM ili chama iweze kuimarika.